E bwana, mambo vipi wadau wangu, naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nimekuja kama kuna video ambayo nitaiposti baadaye, aidha sijajua nitaanza kuposti hii ama hiyo video ambayo nitakayoiposti baadaye, kwa maana ya kwamba kuna site ambayo niko nayo Kigamboni Tuangoma. Hii Tuangoma ni Tuangoma ambayo inapakana na Lugwadu, sehemu moja panaitwa Lugwadu, huku karibu na kama unaenda Vikindu. Sasa nimekuja huku nimeona mazingira mazuri sana wadau wangu. Sasa mimi huwaga napendaga sana watu wajenge kwenye mazingira rafiki, yaani mazingira ambayo kwanza ujenzi wake hauna challenge, hausumbui, hauna changamoto. Na nikisema hauna changamoto, maana yake ni kwamba mazingira ni rafiki ya kujenga. Yaani unajenga sehemu ambayo gharama zake ni ndogo, unajenga sehemu ambayo ina gari zinafikika, umeona eh? Hata kwenye mazingira ambayo labda mvua itanyesha na nini, gari itafika vizuri. Hasa haya maeneo nimeyapenda sana. Of course mimi kuna nyumba ambayo nitaiotesha hapa hivi kwenye kiwanja hiki hapa, lakini nikaona wadau ni wamegee kama utakuwa na dalali wa ukanda huu, maana mimi sio dalali na sihusiki na uuzaji wa viwanja, ila uwaga natoaga kwa sababu wateja zangu wengi mara nyingi hawapo Bongo. Kwa hiyo mazingira ya kibongo bongo mara nyingi uwaga hawayafahamu. Unakuta anataka kujenga sehemu fulani, nataka ninunulie kiwanja sehemu fulani, lakini haijui, maskini ya Mungu akija anakutana na vitu vya ovyo. Kwa hiyo hapa hii ni Kigamboni, naweza kusema ni Tuangoma, na ni Tuangoma ya, lakini pia ni sehemu ambayo inapakana na Lugwadu. Ukiangalia kule ni Lugwadu ile kule. Aha. Vikindu wenyewe wanapaita. Yaani iko katikati yani. Haipo Kigamboni, haipo wapi, ipo katikati, kisehemu fulani kipo katikati hivi. Ambacho ni kizuri sana. Mimi nimepapenda of course. Kwa hiyo wadau wangu, hii video unaweza ukamtumia dalali, ukamwambia bwana, nimeona Mr. House ameposti sehemu fulani, hebu fanya research huko. Dalali wako ambaye unamtumia afanye research, aje huku ukanda huu, aangalie, akutafutie eneo huku, kwa sababu barabara zinafitika. Mimi nikikwambia hapa sasa hivi natoka naenda zangu kununua material kwa ajili ya site yangu hii hapa, lakini nikasema kwa nini siwamegee wadau wangu. Umeona barabara hii? Yaani barabara ziko za mitaa, viwanja viko vizuri, barabara zinapitika, yaani kila kiwanja kimepimwa vizuri. Uzuri wake nimependa viwanja vya huku vimepimwa. Barabara hii hapa ambavyo unavyoiona, yaani ningeweza kutoa mpaka barabara kubwa, lakini ngoja niishie pale ambapo nimepaki gari yangu. Kwa maana hebu imagine kuna kitu nataka nikizungumze kidogo. Huyu farasi mweupe wa Mr. House, angalia alivyokuwa chini, lakini site anafika. Kuna site hii gari mara nyingi waga hatuendi nayo, tunaacha sheli barabarani, lakini mpaka ukiona hii gari imefika site yako, basi ujue wewe site yako sio korofi. Site yako ni site haswa, unaweza ukaishi. Hii gari iko chini sana, kuna site hatuendagi nayo, hatuingii nayo, lakini mpaka umuona imefika, basi ujue site yako iko vizuri. Naitwa Mr. House Decoration. Mtumie dalali wako, mwelekeze ni wapi ambao Mr. House amepaposti, uje huku. Uzuri ni kwamba kuna shule hapa ya mzungu. Hiyo umeona, hiyo ni shule ya mzungu. Natamani nikuonyeshe vizuri. Ni kituo, huyu mzungu ameweka kituo cha kama cha kuwasaidia watoto yatima, anawasaidia. Ni shule ambayo anawapa elimu, wengine anawapeleka Ulaya wapi. Kwa hiyo ukiishi na opposite manaiba wako wakiwa watu kama hawa, maendeleo kufika ni rahisi sana, na nitakupa ushuhuda huo kwa nini ni rahisi. Ngoja nishuke kidogo nikuonyeshe. Hii barabara imechongwa, lakini nahisi aliyechonga, nahisi sponsor ni huyu huyu. Kwa hiyo ukipata fursa ya kukaa na watu kama hawa, basi maendeleo pia kufika ni rahisi sana. Umeona kibarabara, umeona hii barabara haina changamoto yani ya kufika kwenye maviwanja ya watu huko. Umeona barabara imechongwa. Huyu ndio shule ya mzungu ambayo anasaidia watoto kwa ajili ya kuwafanikisha kupata elimu na nini. Anadili na watoto yatima sana sana kwa nilivyosikia. Umeona bwana, eh? Barabara rafiki kabisa inapitika. Kwa hiyo ni sio dalali, narudia tena, wala usije ukaniambia nitafutie kiwanja huko. Si dili na uuzaji wa viwanja. Kama dalali wako, mimi nakupa tu hiyo na kumegea siri kwamba kuna mazingira ni rafiki kwa ajili ya wewe kupata eneo la kujenga na ujenzi wake hautoumiza. Naitwa Mr. House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.